Kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi kwenye kaunti wameelezea kutoridhishwa kwao na pendekezo la kurejesha elimu ya chekechea chini ya usimamizi wa serikali kuu, wakisema hatua hiyo inakiuka katiba. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amesema serikali za kaunti tayari zimewekeza katika ujenzi wa vituo vya elimu ya chekechea na hivyo basi hakuna haja ya kurejesha elimu hiyo chini ya serikali kuu. Hayo yanajiri siku chache tu baada ya jopo la rais kuhusu marekebisho katika sekta ya elimu kuwasilisha ripoti yake kwa rais, ambapo limependekeza mageuzi kadhaa kwenye mfumo wa elimu.
Moja. Nimekuwa nikiwaambia wana Kiambu, kesho mkiniambia gavana, kesho utuletee pesa yetu.
Mimi kama gavana wa Kiambu nasema utaratibu wetu sisi tumejipanga. Kama ni watoto wa ECD, sisi tuko tayari. Tumeanza kujenga hizo ECD center, tumepeana kandarasi.
So I want to appeal to the county government to look into that so that we don't compromise the academic standards right from the early stages of the child. So ECD teachers to be answerable to the head teachers of that institution.